Tunaweza tukamkumbuka hayati John Pombe Magufuli. Amesema mara kadhaa, mimi nimeyatoa sadaka maisha yangu kwa ajili ya Watanzania. Na kweli kuna mambo mengi sana amefanya, lakini pia katika kufanya hayo amepata wakosoaji wengi, amepata maadui wengi, lakini daima asema sitakata tamaa. Tuendelee kumwombea ndugu yetu John Pombe Magufuli kwa vyovyote vile, kama mwanadamu, yeye hakuwa malaika, alimwamini Kristo huyu, mbegu iliyokufa ikatoa matunda mapya. Yeye bila shaka katika tamaa yake akiipenda nchi yetu alitaka kufanya mazuri. Inawezekana humo njiani namna ya kuyafanya akafanya makosa mengi tu kama binadamu wengine. Tunapenda kuendelea kumwombea ili hatimaye huyo aliyefufuka akapaa mbinguni basi amtazame kwa uso wa rehema na kumsamehe. Na sisi wa ndugu zangu,
Ni rais mwenye upendo, ni rais ambaye amelitendea kanisa mambo mengi, rais mwenye imani ambaye hakuwa na muyumba wote, rais ambaye alipenda watu wote, maskini, wenye shida, wanyonge. Lakini tunaamini katika hayo aliyoyafanya, tukimkumbuka kwa hayo tutakuwa tumemtendea haki. Wakati wa uhai wake alijitoa sana kuitumikia nchi hii ya Tanzania. Yeye ni shujaa wa Afrika, sio shujaa tu wa Afrika, lakini ni shujaa pia katika imani. Amesimama na sisi wakati wa magonjwa mengi, hasa katika ugonjwa wa corona. Ametutia moyo sana katika maombi. Sisi kama kanisa, amesimama mstari wa mbele. Amekuwa Mkristo mwema sana wa kukumbukwa kama rais. Amesali ibada nyingi sana, ametoa sadaka zake nyingi, amemwomba Mungu sana alipokuwa hapa duniani. Lakini wakati wa uhai wake alisema amesacrifice maisha yake kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo ni mtu aliyemtumikia Mungu sana katika imani. Kwa hiyo kama kanisa tuna kila sababu ya kumkumbuka na kumwombea, na tunaamini tutafika mahali ambapo Tanzania alipokuwa anataka mheshimiwa ifike na iwe nchi yetu itakaa salama. Tunaamini tunatakiwa tuwe na mshikamano mkubwa ili tuvuke kama kanisa.
Sio kila binadamu anaweza kufanya chochote, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ni tunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia katika ulimwengu, ndio sababu alikuwa akifanya mengi makubwa ulimwengu ukishangaa. Wako marais wangapi katika ulimwengu na nchi zao, lakini wameshindwa kutekeleza majukumu yao katika nchi yao. Wanazuoni wakitengemaa, umma utatengemaa, lakini wal umara na viongozi wakitengemaa, umma utatengemaa. Ukiangalia katika utawala wa Mheshimiwa Rais Magufuli, alikuwa ni mtu mwenye kuwajali wananchi wake katika afya, katika ilmu, katika usawa, katika dini zao. Nakumbuka kuna siku moja mtu mmoja alitoa rai kwamba baadhi ya dini ziwe na vibali kuendesha dini, akasema mbona baa hamjalalamika, ziko nyingi kuliko ni dini, acha watu wamwabudu Mungu. Lakini kila jambo alikuwa akimtegemezea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na hiba ya kuongoza, lakini alikuwa na hiba ya kuwapenda watu wao. Mwenyezi Mungu ametuondoshea katika mji wetu, maana alikuwa ni mtu wa mji wetu, aliozaliwa katika mji wetu, akasomea katika mji wetu, akapata nafasi katika mji wetu, mpaka Mungu akamnyanyua nafasi ya juu. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atubarikie mtu mwingine katika mji. Mwenyezi Mungu atufungulie kheri. Wale maadui walikuwa wanaona sasa Chato imekwisha, Mungu aibariki na aitengeneze na